Naam, kwa majina naitwa Bwana Chonya Wema, ni mtaalamu mshauri wa kilimo kutoka kampuni ya BALTON Tanzania Limited yenye makao yake makuu jijini Arusha, lakini pia ina matawi kanda zote za Tanzania, maana kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya magharibi, kanda ya pwani, kote huko tumekuwa tukitoa huduma Tanzania nzima. Yeah. BALTON Tanzania Limited ni kampuni ya Kiisraeli ambayo imeingia nchini hapa toka mwaka 1962, lakini ni kampuni yenye teknolojia kubwa sana ya kilimo na ina uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa ya kilimo. BALTON Tanzania Limited imekuja nchini kwa ajili ya kusaidia wakulima kuondokana na kilimo cha umwagiliaji wa mifereji ya kawaida. Ilikuja na teknolojia mpya ya kutumia drip irrigation au kilimo au umwagiliaji wa matone, lakini vile vile Balton ilikuja na pia na utaratibu wa kilimo cha kitalu nyumba, yani maana yake greenhouse, kwamba kuna mazao mengine yanayolimwa ndani ya nyumba ambayo yanatumiwa viuatilifu vidogo sana kwa ajili ya kukidhi masoko ya nje, lakini pia masoko ya ndani. Lakini vile vile BALTON Tanzania Limited ndo wazalishaji wa mbegu bora kabisa za mboga mboga kama nyanya, matango, pilipili hoho, tikiti pamoja na vitunguu. Balton kutokana na ubora na teknolojia kubwa ya uzalishaji wa mbegu, kwanza kitengo chao kikubwa cha kuzalisha mbegu kiko Israeli katika mji mmoja unaitwa Nazareti, na tuna kampuni inaitwa Hazera ambayo ndo maalum kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora wanazoangalia kwa kuzingatia matatizo ya wakulima katika nchi ya Tanzania. Ubora wa mbegu za Balton uko tofauti kabisa na mbegu nyingine kwa sababu kwanza kabisa tunazalisha mbegu kwa kumsaidia mkulima aweze kupambana na magonjwa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kumekuwa na matatizo makubwa ya upungufu wa mvua, lakini vile vile magonjwa mengi sana hasa ya mnyauko kwenye mboga mbalimbali, iwe ni nyanya, iwe ni pilipili hoho, iwe ni matango. Makampuni mengine mbegu zao zimekuwa zinashindwa kukidhi haya magonjwa, lakini Balton tumeweza kuja na mbegu ambazo zina ukinzani na magonjwa kama hayo, mbegu ambazo zinakuwa na ngozi ngumu, mbegu ambazo hata kama maji ni kidogo zina uwezo kuhimili na mkulima akavuna bila kupata hasara. BALTON Tanzania Limited kupitia ubora wa mbegu zake hizo tumekuwa tukifanya pia utafiti mara kwa mara katika nchi yetu, kanda zote za Tanzania, kuangalia mikoa yenye joto, mikoa yenye baridi, sehemu zote tunaangalia na kutoa mbegu inayolingana na eneo husika kwa ile bei husika, lakini kwa mkulima aweze kupata mavuno mengi katika eneo dogo. Balton tumeleta mbegu ambazo mbegu kidogo tu unalima eneo dogo tu, mavuno yake yanakuwa ni makubwa, lakini hata kama bei inakuwa ni mbaya, ukivuna kwa wingi basi inakuta mkulima anaweza kulisha gharama zake, lakini pia anapata faida yake nyingine, na mwisho wa siku anaona kilimo ndio fursa kwake. Na BALTON Tanzania Limited imekuwa ni kampuni yenye kuzingatia ubora. Tunazingatia ubora kwamba tunaamini bidhaa bora ndio zinafanya mkulima atakuja mwenyewe, na naamini kabisa hata waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge wengi sana wanafanya kilimo, lakini kilimo chao 90% wanakuja Balton kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa. Hadi marais wastaafu wanaiamini Balton ndio kampuni yenye bidhaa bora zenye kuzingatia mapato na matakwa ya mkulima. Balton katika utafiti wetu tumeamini kwamba ili kuinua uchumi wa Tanzania, tumeamua pia kuwa na wataalamu waliobobea kwenye fanio, wazoefu wanaoweza kumshauri mkulima kutoka stage ya zero kabisa hadi afike mahala fulani. Tumekuwa na vijana wanaozunguka Tanzania nzima, na kazi kubwa ya Balton kwanza sio kuuza. Kazi kubwa ya kwanza kabisa ni kutembea vijijini, kufanya mashamba darasa, kufanya semina kwa wakulima, wape elimu kwanza. Mkulima akielimika ndo baadaye aje kununua mbegu apande kwa kufata matakwa au na elimu tuliyompatia. Lengo letu mkulima akipanda aseme nashukuru kutoka hatua fulani kupitia BALTON Tanzania Limited nimeweza kufuata kitu fulani. Na hiyo ndio imetusaidia mpaka sasa hivi tumekaa Tanzania sokoni kwa miaka mingi sana bila kuyumba, bila kulaumiwa na wakulima. Wakulima wote wakija hata kwenye mabanda yetu, wakija kwenye maonyesho haya, wamekuwa wakikiri kwamba Balton tuna bidhaa ambazo zina ubora mkubwa, lakini pia vile tumekuwa ni washauri wazuri. Piga simu wakati wote ule, sisi hatushindwi kumshauri mkulima, hatushindwi kumuelekeza kwamba fanya 1 2 3, lakini vile vile tumekuwa tukitafuta njia mbadala za kufika shambani kumtatua matatizo ya mkulima ambaye atakuwa amezidiwa kuliko maelezo.
Ingawa wakulima wengine wa mbali tunawaambia nenda shambani, piga picha kupitia WhatsApp tutumie, tuangalie shida ni nini, na pale pale tunamshauri haraka iwezekanavyo, tumia mbinu hii na hii na hii ili mradi uweze kufanikiwa. Kupitia mbinu hizo zote tumeweza kuwageuza vijana wengi sana ambao walikuwa wanaamini kilimo sio tija kwao, lakini leo hii wanaamini kilimo kupitia Balton kina mafanikio makubwa sana, na wengi wamefanikiwa kwa namna hiyo, na wamekuwa wakija hata ofisini kwetu kutoa ushuhuda mwingi kwamba nashukuru nimechukua mbegu fulani nimepata kitu fulani, nimechukua mbegu fulani nimepata kitu fulani. Kupitia Balton tunashauri wakulima wote, njooni mtembee kwetu, njooni ofisini, pigeni simu mwezavyo, tuwashauri vizuri, tutakupa mbegu inayolingana na eneo lako, tutakushauri mbinu bora kabisa za kufanikiwa, iwe ni magonjwa, iwe ni wadudu, tutakupa mbinu sahihi za kudhibiti wadudu na magonjwa katika eneo lako, na mwisho wa siku utafanikiwa.